Nampa nasaha kama mdogo wake. Wallahi sifanyi haya maneno, sizungumzi kwa kejeli. Nampa nasaha atafute msikiti wa Salafiyun, aanze kusoma qaida alif ba, afundishwe kuunganisha herufi, alafu afundishwe kusoma Qur'ani tilawa. Hajui kusoma Qur'an huyu, mmemsikia, hajui hata kusoma Qur'an. Yani utajuaje? Katika namna anavyosoma kile kitabu yafundisha kule, zile aya anavyozisoma, anavyozikoroga, huyu hajui kusoma Qur'an. Na kama hamuamini, mimi nawapa challenge watu wa maulidi. Si kila maulidi huyo aitwa zungumza kisha tuchafua. Mimi nawapa challenge, mpeni Suratul Maida, nasema kwa sababu mmeisikia akisoma zile aya akizivuruga. Mwambieni asome safha kuanzia peji ile nusu ya kwanza ile na safha ya pili, mpeni aisome mbele za watu kwenye maulidi huyo. Wallahi na challenge, mpeni huyu kama ataisoma sawa sawa. Mpeni, mwambie chukua hii msahafu, tena aangalie bwana, si kwa hifdhi, msije mkamtoa jasho kile, kwa kuangalia. Mpeni msahafu mkubwa na miwani mpeni. Mimi na wa challenge makhurafi, huyu bin Sumait huyu, mpeni Qur'ani asome mbele yenu kama hatokosea.